Imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa Kibiti kuungana nanyi wanaparokia hii katika tendo zito la kutabaruku. Neno kutabaruku sio neno la mazoea, ni neno linalotokeza jambo zito. Katika tendo la kutabaruku tunafanya yafuatayo. Kwanza, tunapatenga mahali hapa patambulike kama patakatifu kwa yale yanayomhusu Mungu na watu wake. Pili, tunapabariki kwa baraka ya pekee, baraka nzito ambayo inapafanya pawe maalum na pa heshima ya kimungu. Tatu, tutafanya pia sala maalum ya kupaombea mahali hapa. Na nne, tutavitakatifuza altare na kuta za jengo hili kwa kuzipaka mafuta matakatifu ya Krisma. Baada ya ufafanuzi huo, naomba nitoe ufafanuzi wa pili. Tunachotabaruku ni kanisa, lakini kanisa ni neno lenye maana zaidi ya moja. Na maana ya kwanza ya kanisa ni wewe unayenisikiliza. Wewe ni kanisa. Wewe ni hekalu. Wewe ni makao ya Roho Mtakatifu. Umetengwa na kuwekwa maalum kwa ajili ya Mungu na kazi yake. Kwa hiyo jitambue kwamba unayo heshima, unayo hadhi, unao uzito uliopewa na Mungu. Usijiruhusu ukageuka au ukageuzwa kuwa jalala la uchafu, jalala la dhambi, jalala la uhovyo. Wewe unaitwa uwe mtakatifu. Na katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 48 tunakumbushwa wito wetu. Yesu anatuambia mtakuwa watakatifu au mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu au alivyo mkamilifu. Kwa hiyo usione aibu kuwa mwadilifu. Usione aibu kuishi kitakatifu. Usione aibu kupalilia fadhila na unyofu, kwani hiyo ni sehemu ya wito wako na hadhi yako. Maana ya pili ya kanisa basi ni nyumba kama hii ambayo tunaibariki, tunaitenga, tunaiweka maalum kwa ajili ya Mungu na yale yanayomhusu. Na nyumba hii Ikishabarikiwa, ikishaombewa, ikishawekwa wakfu kwa ajili ya Mungu na yale yanayomhusu, haipaswi tena kugeuzwa kuwa mahali holela. Huwezi ukaja hapa ukawaswaga mbuzi wako ukawaleta humu wapumzike, maana nje kunanyesha mvua. Sio mahali pa mbuzi, sio mahali pa ng'ombe, lakini pia sio mahali pa wadhambi. Lakini pia huwezi ukaja hapa ukamwomba paroko, tuna tukio zito, disco, tunaomba tupige disco letu kanisani hapa, maana tunaona kanisa lako ni kubwa linatutosha. Ukijaribu kupiga disco hapa unakufuru, unamkashifu Mungu, unatenda dhambi. Disco lipigwe katika mazingira ya disco, na hapa pawe ni mahali pa sala, mahali pa kusikiliza neno la Mungu, mahali pa kujiaminisha kwa Mungu, mahali kwa kumlilia Mungu, mahali pa kupokea sakramenti za kanisa zote, lakini kwa namna ya pekee sakramenti ya Ekaristi. Na ndani ya jengo hili kuna nafasi au vielelezo ambavyo ni mahususi. Kwanza, hapa niliposimama sio mahali pa kupigia porojo, ni mahali pa kutangaza neno la Mungu. Hii ni meza ya neno, na watu wa Mungu wanastahili kulishwa neno la Mungu kusudi wasiangamie kwa kukosa maarifa, kusudi wasinyong'onye kwa kukosa lishe ya kiroho. Kwa hiyo tuiheshimu na kuienzi hii meza ya neno kwa uwezo wetu wote. Pili, kuna meza ya Ekaristi, altare, ambayo inamwakilisha Kristu mwenyewe. Na meza hii, kama nilivyokwisha kusema, tutaibariki, tutaiombea na tutaipaka mafuta matakatifu ya Krisma. Maanake tunaitenga kabisa. Mara moja nikiwa nahubiri katika tukio la kutabarukiwa kanisa kama hili, nilieleza kama nilivyokwisha kueleza uzito na maana ya altare. Tulipoendelea endelea, wapiga picha wakaona panafaa. Mmoja akaja akaondoa filamu akaweka ndani ya kamera, akatupa lile ganda la filamu juu ya altare. Nikasema mafundisho niliyotoa ni kama yamepitia sikio moja yakatokea sikio la pili. Pale sio mahali pa kutupa takataka au pa kuweka vitu hovyo. Ni mahali ambapo sote tunapaheshimu kwa kuwa panamwakilisha Kristu. Panamwakilisha Kristo. Ni mahali ambapo itatolewa sadaka ya mwili na damu ya Kristo kwa ajili yetu. Basi ndugu zangu, nawapongeza wana Kibiti kwa kujenga kanisa kubwa zuri kwa miaka 11.
Mnayo machache ya kumalizia malizia. Najua mnahitaji kuendelea kuweka madawati huku. Waamini wakija kusali wasali kwa utulivu na heshima. Kule nyuma naona kuna bado sehemu ambazo ziko tupu. Mtahitaji kuweka humo madirisha na kadhalika, lakini mengi ya lazima yako sawa, na ndio maana tunawapongeza na tunawashukuru wote waliowaunga mkono katika kipindi hicho cha miaka 11 ya ujenzi wa kanisa hili. Mlihitaji kuungwa mkono, maana katika uhalisia wenu kama wanakibiti hamngeweza, lakini kwa sababu mmeungwa mkono na watu wanaomcha Mungu, mmefikia awamu hii. Namwomba Mungu awazidishie baraka zake ninyi na wale ambao walishirikiana nanyi. Tukio kama tunaloadhimisha linaeleweka kupitia neno la Mungu. Na leo tumesikiliza masomo matatu ya maandiko matakatifu. Kwanza tumesikiliza somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Katika somo hilo tumekutana na Yakobo. Sasa sijui Kiswahili sahihi ni mkimbizi au mkimbiaji au mkimbii, lakini haidhuru. Alikuwa Yakobo aliyekuwa anakimbia, anamkimbia ndugu yake Esau. Na kwa nini alikuwa anamkimbia? Kwa sababu alimpunja. Hata kama walikuwa mapacha, kwani kwenye mapacha si kuna kulwa na doto? Na Yakobo hakuwa kulwa, alikuwa doto. Aliposikia mzee wake anasema niletewe chakula nile nitoe baraka, maana siku zangu zimekwenda, akishirikiana na mama yake. Kina mama hapo mna jambo. Akishirikiana na mama yake, mama yake akamwandaa vizuri Yakobo, akamwambia tengeneza hiki, mpelekee mzee wako ale akubariki. Asi akachukua kile kilichotengenezwa, lakini na yeye akatengenezwa. Ngozi ya yule kondoo aliyemchinja akamtengenezea baba yake, ikatengenezwa, akavishwa mikononi, ikaonekana na vinywele kama vya Esau. Basi baba yake alipomwona vile akasema, mwili ni mwili wa Esau, ila sauti ni sauti ya Yakobo, lakini ni Esau mwanangu, nakubariki. Akala ile nyama, akanywa supu, akambariki kwa baraka nzito. Esau aliporudi amechelewa, naye akaenda kujipanga abarikiwe. Yakobo akasema, mwanangu, si nimekubariki muda mfupi uliopita? Kulikoni tena unarudi? Akagundua, la haula, kumbe Doto amesha nipiku. Na hapo ukaanza mgogoro, ukaanza mvutano. Na katika mvutano huo wa mapacha ilibidi yule aliyedhulumu baraka ya mwingine atoroke. Na Yakobo akatoroka kukimbilia kwa mjomba wake aliyeitwa Laban. Na akiwa njiani baada ya safari ya siku nzima, giza likaingia, akajilaza mahala, na ili alale kwa furaha kidogo, akachukua jiwe la mahali pale akalifanya liwe mto wake.
Na akiwa amelala akapata njozi, ndoto, au tuweke vizuri, akapata maono. Na katika maono yale aliona ngazi imesimamishwa kutoka ardhini na inapanda mpaka mbinguni, na malaika wa Mungu wanapanda na kushuka kwenye ngazi ile. Akaona pia kwamba kule mbinguni Mungu amesimama juu ya ile ngazi. Basi alipoamka akasema, kumbe mahali hapa ni patakatifu, kumbe mahali hapa ni nyumba ya Mungu. Akachukua lile jiwe alilolilalia akalitengenezea kaltare na kuliweka wakfu kwa kulimiminia mafuta, na akaweka ahadi: Mungu ukiendelea kunibariki, nitakaporudi nitakutolea 1 ya 10 ya yale yote utakayonipatia. Mungu ukinibariki na kunilinda, nitakurudishia 1 ya 10 ya baraka zako. Akapapa mahali pale jina jipya. Kwanza paliitwa Luz, Yakobo akapaita Bet El. Sasa kwa Kiebrania jina Bet El linabeba maneno mawili. Bet ni nyumba na El ni Mungu. Kwa hiyo Bet El ni nyumba ya Mungu. Na hapa tulipo ndugu zangu ni Bet El, ni nyumba ya Mungu. Tupaheshimu kama hilo jina linavyotuelekeza. Katika somo la Injili tumemkuta Yesu ambaye ameenda hekaluni. Yuko katika safari yake ya kichungaji. Akaingia hekaluni, akakuta mle hekaluni yanafanyika kama yale niliyokataza yasifanyike kwenye kanisa hili.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.